Yaani upande wangu mimi niko sawa, ila upande wa mwenzangu anaomba naye pia kishatoa, kwa sababu naamini hata kwenye comment pale kuna watu wake, wewe utapigwa si nini si nini. Kwa wale ambao wanasema mimi nitapigwa, basi nao sasa anatakiwa ahakikishe jamaa mimi naenda kumpiga sasa tu. Kwa hiyo anachotakiwa sasa hivi sasa asaini. Asaini ili mradi ahakikishe tu mimi naenda kumpiga.
Ukimwona kinyonga anatembea polepole sio mzembe, tambua kuwa yupo kwenye mawindo, na ukitaka kujua kuwa na mbio, wewe choma moto msitu.
Sasa sio tena mtu promoter anatakiwa.
Huu ni ujumbe wa bondia ngumi za kulipwa kutoka mjini Morogoro, Twaha Kassim maarufu Twaha Kiduku, katika peji yake ya Instagram, ikiwa ni ishara ya kuridhia kuingia ulingoni na kupambana na bondia kutoka Tanga Hassan Mwakinyo kutokana na kuwepo kwa maneno mengi baina yao. Global TV iko na ni vyema kufika hadi nyumbani kwa bondia huyo Twaha Kiduku kukuletea undani wa kipi kilichomsukuma kujibu kauli ya bondia Hassan Mwakinyo, na hiki ndicho ameendelea kusema kuwa yeye yupo tayari kupanda ulingoni ikiwa Mwakinyo atakubali kusaini. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Kikubwa zaidi kama nilivyoelezea katika ile clip yangu ambayo nimepost Insta, shona bwana, kwa sababu Watanzania washachoka maneno. Maneno yameenda kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo na mimi kwa sababu nimeona kabisa yeye pia sasa hivi naona na uhitaji. Kwa hiyo ni ndio maana nikaongea hapa nikasema tuwape Watanzania kile kinachostahili, kwa sababu yeye Hassan watu wake wanamwamini ni bora kuliko mimi, na mimi pia watu wangu wanaamini ni bora kuliko yeye. Ushaona bwana. Kwa hiyo sasa hivi imefika ni muda tu ya kuwahakikishia Watanzania nani zaidi kati ya Twaha na Hassan. Yeah.
Kwenye ile video ulisema kwamba awali Mwakinyo alikuwa kama ni rafiki yako fulani, lakini baadaye labda ilikuwa kuwaje mkawa marafiki na baadaye ikawa
Ile video imejieleza vizuri sana. Kwa hapa nafaa kama kurudia. Yeah, kwa sababu kama nilivyoongea mara ya kwanza ndio hivyo. Kama nilivyoongea kwenye ile clip kwa alikuwa mimi tuko mapartner, lakini akaniomba mimi nimpige Dula Mbabe, mwisho siku mimi nafight Dula hivyo kaa Hassan mwisho siku akanigeuka akaenda kwa Dula naye akamwambia naomba nipige siku Twaha. Kwa hivyo ona kumbe mtoto mnafiki, na mimi ndio nikatangaza kumtaka. Aliyakuwa nilikuwa najua kabisa hawezi kukubali. Umeona? Kwa hiyo ndio maana ikaendaga na mimi mwisho siku naona nilimtaka, afu mwisho siku nikakacha. Nikamwacha kwa sababu najua kabisa itakuwa ni makelele makelele kwa sababu hawezi kukubali. Kwa hiyo kupitia fight zangu mbili za mwisho hizi zilizocheza mwaka jana, kwa hiyo nimeona kabisa hata yeye mwenyewe kaona kuna vitu ambavyo mimi nimepungukiwa. Kwa hiyo naona sasa hivi Twaha naye anaweza akamweza. Kwa hiyo ndio maana akatangaza kunitaka na yeye. Kwa hiyo na mimi kuona hivyo nimeona sasa hii ni fursa. Kwa hiyo nimekubali. Umeona, na mimi niombe sasa hivi na mimi niko ready muda wote yani. Kwa hiyo namsubiria yeye tu, kikubwa zaidi maneno yaishe, tusaini basi tuwapatie burudani wa Tanzania.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona Mwakinyo alikuwa anasema kwamba wewe sio level zake na huwezi ukapambana naye. Kwako hili, kwa kauli zile, na sasa ameridhia kupanda ulingoni na wewe, kwako hii ikoje?
Iko vizuri. Yeye haya maneno alikuwa anazungumza yeye ni maneno tu kwa sababu ya kujidai tu kutokana naye mwenyewe, lakini hata ukizungumzia kidunia sijui mtu 100 na ngapi huko, ila mimi kidunia mtu wa 90. Umeona? Kwa hiyo hata mimi kilinki pia nimemzidi vile vile, lakini yote sio kesi, ila kikubwa zaidi tuonyeshe Tanzania burudani. Yeah.
lini sasa upo tayari kupambana naye?
Kikubwa mimi muda wote, sababu ana kikubwa tu promoter akitokea yeye naomba asikatae sasa, sio aongee. Watu msikize promoter anapokuja, tuwekeane hiyo mizigo sababu ana tusaini tupate kufanya kazi.
Umesema mapambano yako mawili ya mwisho kutokufanya vizuri ndio kumemleta sasa Mwakinyo kuamua sasa kukuandama ili kuweza kupanda ulingoni na wewe. Maandalizi yako sasa katika kujisahihisha na kujipa utimamu kuliko kutokuwa sasa na mwendelezo kama mapambano yale yaliyopita, uko vipi mpaka sasa?
Yaani hiyo siwezi kuweka sasa hivi wazi, ila kikubwa zaidi naomba Mungu tu jamaa saini, afu ndo kila kitu tutaongea na Watanzania wataona.
Mara nyingi Mwakinyo kila anapopata fursa kuzungumza na vyombo vya habari lazima kuzungumzia wewe. Wewe unadhani shida kubwa ni nini au kwa nini huwa anapenda sana kukutaja wewe hata kama anapambana na mtu mwingine, lakini wewe lazima akutaje?
Ukiangalia katika tasnia yetu ya boxing au ukisema katika muziki, kwenye muziki nani ambao unaweza kumtaja kwa moja kwa moja, nani anasumbua kwa haraka, nani?
Kila mtu hata kijibu lako linakuja kichwani ni mtu fulani, si ndio? Basi hata katika upande wa boxing namshukuru Mungu ni mimi. Kwa hiyo hata mwenyewe anaona hakuna mwingine sasa ya kumtaja mradi amrudishe, kwa sababu mimi na yeye ndo tuko tunavutana vutana, ni mimi na yeye hivi hivi hivi, yes. Yeah.
Watanzania wengi wamekuwa wakikupongeza kila unapopanda jukwani, lazima vijana wa Morogoro wapande. Nini hasa siri yake hii?
Kikubwa zaidi na sio fight zote na vijana wangu wa Morogoro, kwa sababu unajua mimi sio bondia wa moja kwa moja. Ushaona, itafika muda wangu na mimi nita drop. Je, huku nyuma na mimi nimeacha kina nani? Ushaona, kwa hiyo kupitia hivyo, kwa sababu na mimi na pia na mabondia wangu, hata mimi nimeenda nikatokea nikastaafu ngumi, basi inshallah na kuna wengine nao watapanda, watasema kwa sababu mimi tu alinishika mkono. Ushaona bwana, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Lakini moja ya ujumbe wako ambao umeweza kuandika pale ni ukimwona kinyonga anatembea polepole ujue yupo mawindoni, na ukitaka kuona nini uwasili wake kukimbia, washa moto. Ni nini hasa ulikuwa unamaanisha hivi kiuhalisia?
Kiuhalisia kutokana na fight ambazo nilizocheza. Sawa. Kwa sababu mtu hajui jinsi gani mimi fight pale nilivyojiandaa, ya mechi ya mwisho imekuwaje kuwaje. Hiyo siri yangu ya mimi na kambi yangu inajua. Sasa hata ile Mwanza wote hawajui nini kilichotokea, ila mimi na kabineti yangu tunajua nini kilichotokea. Kwa hiyo mwisho wa siku tukaitokea kumshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa na mwaka jana ilikuwa somo mwaka sahihi kwangu, kwa sababu mbona mwaka juzi Mungu alinijalia sana katika bondia ambaye nimetangaza vyema nchi yangu ni mwaka juzi, na ndio bondia ambaye nilifanya vizuri, ila kwa mwaka jana sio bondia ambaye nilifanya vizuri. Kwa hiyo naamini mwaka huu tuseme inshallah. Yeah.
Katika safari yako ya mchezo wa ngumi, ni pambano lipi ambalo una kumbukumbu nalo vizuri zaidi?
Pambano langu, mapambano ni mengi. Ushaona, kwa sababu hata nikizungumzia pambano mimi na Dullah Mbabe, mimi kipindi hiko nilikuwa sija kudondoka tangia nianze kupigana. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Dula ndo akanishikisha sakafu. Kwa hiyo ilikuwa ni miujiza kwangu. Ushaona bwana. Na pambano lingine ambalo nilicheza na Mkongo ule anaitwa Mbia Kango ambaye alitakiwa acheze naye Hasani, nilifanikiwa kumpiga KO mpaka kazima na sija kufanikisha KO kama hiyo. Na ndo bondia ambaye hata mimi ukiniambia sasa nirudie naye simtaki, na ndo maana hata Hasani hapo kwa nataka kucheza naye nikasema sasa wewe akitoboa hapa inabidi muangalie vizuri Hasani. Lakini kwa bahati mbaya sana naona akachungulia sio ikawaje akaachana, lakini pia kwa fight tough sana kwake.
Lakini katika ile clip yako kuna comment ambazo watu wengi sana wameweza kucomment ikiwemo Meja Semunyo, lakini pia Babu Tale. Ujumbe wako ni upi sasa kwa wao?
Wamekomenti watu wengi zaidi ya hao, umeona, lakini kubwa zaidi mapromoter tu watokee, sisi tufanye kazi. Na kikubwa zaidi yani upande wangu mimi niko sawa, ila upande wa mwenzangu anaomba naye pia kishatoa, kwa sababu naamini hata kwenye comment pale kuna watu wake, wewe utapigwa sijui nini sijui nini. Kwa wale ambao wanasema mimi nitapigwa, basi nao sasa anatakiwa hakikishe jamaa mimi naenda kumpiga sasa tu. Kwa hiyo anachotakiwa sasa hivi sasa asaini ili mradi ahakikishe watu wake mimi naenda kumpiga. Sasa sio tena promoter anatokea anaanza kumwingia kushoto kulia wapi wapi, inakuwa ile maana.
Kauli za mitandaoni kwamba wewe huwezi ukafuana na Mwakinyo, kwako unazipokeaje labda?
Wanaosifu ni wengi kuliko wanaoponda. Kwa hiyo mimi binafsi waga nachukulia hizi tu ni maneno ya mitandao. Alafu pia binadamu tuko tofauti, kama viganja hivi, kama vidole. Ushaona kila mmoja ana tabia yake. Kwa hiyo usimlazimishe mtu ambaye asiyekuwa mtu wako, umlazimishe kuwa awe mtu wako. Haiwezekani. Ushaona, kwa mimi wale Mungu alionijalia wakatokea kunikubali mimi, namshukuru Mungu, na ambao pia wametokea kutoka kumkubali mimi wakamkubali mtu mwingine, pia namshukuru Mungu kwa sababu wao ndio pia nao wanaleta chachu, na wao pia wengine ambao wako na mimi ndio wananipa moyo zaidi wa kufanya vizuri. Ushaona, kwa sababu nakumbuka timu yangu Azam FC ilienda kucheza na Yanga kule. Kwa hiyo mimi kama balozi nilienda kule Tanga na nikaa nauza screen pale za Bakhresa Group. Ushaona bwana, lakini wanatanga huku njiani mpaka napofika kikweli wamenipokea vizuri sana. Na watu wengine wasinaniliwe, wasiwahukumu wa Tanga kutokana na Hasani.
Wako tofauti sana kwa sababu ni wa Tanga, ni wakarimu vibaya mno. Hawajanibagua, wamenishangilia na tena na mashabiki ni wengi kuliko unavyofikiri. Kwa hiyo ndio maana hata mimi mapokezi walionipokea wana Tanga nikasema hata lisipofanyika huko, hata huko Tanga mimi niko tayari, kwa sababu naamini na wadau wengi sana pia. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Tutegemee utampiga kwa KO Mwakinyo ili watu wafurahi zaidi.
Hiyo tuiache kama ilivyo, ila kubwa zaidi tuombe asaini afa maswali baadaye yafuate.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wako ambao wako upande wako.
Kwa mashabiki wangu mimi naambia ndugu zangu wa Tanzania, sababu bwana, waliokuwa mashabiki wangu na hata sio kwa mashabiki wangu, kikubwa zaidi tuombe ndugu yetu bwana asaini, sababu bwana, mimi naamini itakuwa shosho. Tuombe tu kitu kimoja kwanza sasa hivi, asaini tu basi, alafu mwingine atafuata.
Swali moja tu hapo. Wewe hujawahi kukinzana na mapromota katika masuala ya mikataba? Yaani toka umeanza mchezo wa ngumi, haujawahi labda kuwepo na utofauti na mapromota wanaodhamini mapambano, labda kiasi hiki, labda mlikuwa na hiki.
Yaani
Kwako hii ikoje?
Unajua bwana, siku zote nidhamu ndio kila kitu. Ushaona bwana, unapokuwa na nidhamu kila mtu utaenda naye sawa. Sawa. Kwa mimi namshukuru Mungu, sijawahi kupishana na promoter yoyote, na pia baada ya kumaliza kazi lazima tusemeane bwana na promoter, bwana, kama palikuwa na mapungufu yoyote bwana tusemeane, kwa sababu ndo kazi hazikosi changamoto. Ushaona bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku tutajipanga upya, tuendelee na vitu vingine. Yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.